Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yo, ebana, hii ni PMTV, mimi naitwa Nicky Tozi. Sasa leo kwenye kurasa za town, watangazaji wa kipindi cha ICU wa Mbeya hawa wamezungumza na waandishi wa habari kuelekea kwenye party yao ambayo itafanyika siku ya Jumamosi pale Wimo Masai Club. Sasa wakati wa mazungumzo na waandishi wa habari tukapata nafasi ya kuweza kuuliza maswali. Kama ambavyo nafahamu hawa ni wa Mbeya na waliulizwa maswali ya Kimbea, na moja ya kitu ambacho kilinishangaza ni pale ambapo Juma Lokole aligoma kabisa kumzungumzia Harmonize, lakini pia kuna posti ambayo ilipostiwa na Juma na Kamanda Mzee Mkavu pamoja na Maimatha, lakini Juma hakuiposti, hivyo akaulizwa hivi ni pesa kiasi gani ulipo ili uweze kuposti picha ya Harmonize kwenye ukurasa wako wa Instagram. Jibu lake lilikuwa hivi. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia kile ambacho amekijibu, nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unaweza kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia habari njema zaidi ni kwamba kuna milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya kama nilivyosema hapo awali ni kwenda tu kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa tuwasikilize hawa makamanda wa umbea, madaktari wa ICU, hiki ambacho walikuwa wakizungumza siku ya leo.
Bado
Chama la wana.
Tutaongea kuhusu
hapa kwenyewe bado tunafinyana finyana kwa sababu kila mmoja wetu ana idea yake namna ya kuingia ICU.
Ndio. Kwa kweli.
Sisi hapa kitu ambacho kimetufanya mpaka leo hii DSTV wanatupenda na wanatukombatia ni kwa sababu ya ubunifu.
Kwa kweli.
Namna ambavyo tutavyoingia haisimuliki. Hata kijiko pia tukikizungumzia mlikuja kukishuhudia tu, ila mkae mkijua jinsi tutakavyoingia hatuingii kikawaida.
Ni kweli.
There's something big.
Yaani hakuna msanii Tanzania hii awe Diamond awe sijui Alikiba sijui, yani wote mnawajua wakubwa wakina Rayvanny.
Hakuna.
Rayvanny waga na invest hela nyingi sana kwenye show zake, lakini hatufikii sisi. Tukisema tunafanya entry tunaingia na kichwa kweli kweli. Kwa hiyo hapa Wimol Masai tutaingia na balaa kubwa sana.
Kwa kweli, kwa kweli.
Yeah.
Ili kutangaza kuhusiana na hii issue ya leo.
Yeah.
Watu kila mtu alijibu la kwake. Mimi kwa upande wangu nikawa najiuliza, Chris ameposti hivi kutokana na kuna misunderstanding katika yeye na watu ambao yuko nao karibu, ama ni ameposti kwa ajili ya kujulisha watu?
Ile nimepost tu kwa sababu sio kila kitu nikipost ni kwamba kinahusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu.
Sometimes unachangamsha page.
Sometimes ni misemo tu ambayo hata wewe ukiona labda pengine inaweza ika reflect na kitu ambacho labda wewe unakipitia wakati huo. Yeah, mara nyingi siwezi nikapost wakati mbaya ambao naupitia, au si ndio mitandao, si unajua hakuna mwenye shida mtandaoni.
Kwani unapitia wakati mbaya? Eti.
Watu wana maisha mazuri.
So it was just watu wana maisha mazuri.
Matajiri wote.
Kwa hiyo ilikuwa tu ni statement tu. Tena niliandika kwamba mwisho wa ubaya ni aibu.
Yes.
Yes, niliandika tu. Ni kila mtu anapitia changamoto.
Kupitia hiyo kauli yako, kuna baadhi ya watu wakawa wanasema labda kutokana na uliwahi kuwa na watu fulani ukafanya nao kazi, end of the day ukaishia njiani, haukuendelea kufanya nao kazi tena. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho wamewahi kukufanyia kwenye maisha yako haviwezi kuelezeka mbele ya jamii, na ndio maana ukaamua kupost ile status.
Okay, sijawahi kutendwa kwenye kazi, ila imeshatokea tu tunafanya kazi na watu tunashindwana nao, hata mwaka jana, hata mwaka juzi. Nachoshukuru tu Mwenyezi Mungu ni kwamba katika mara yes, anasema msinigombanishe na watu.
Msimgombanishe mwenzenu na watu. Hajawahi.
Katika mara nyingi ambazo nimefanya kazi na watu, ICU imekuwa familia kubwa sana kwangu. Yaani na ni moja kati ya mikataba mirefu sana ambayo nimedumu nao zaidi hata ya ndoa yangu sio? Maana mimi nimeoa ndani ya ICU.
Yeah.
Yes.
Ni jambo jema.
Yeah.
Ulisoma ile comment ya Mwijaku pale chini?
Yeah, nilisoma.
Okay, unahisi alimaanisha nini mpaka akacomment?
Mwijaku alivyoandika vile kwamba expensive life na nini, aliandika tu kwamba yani kama kunipa moyo au kutokana na post niliyokuwa nimeipost pale. Hakumaanisha labda Subaru kwa mtu yoyote.
Okay.
Yes. Huko tulishavuka.
Sawa. Hey. Sawa sawa.
Yes.
Jamani,
Okay.
Maimatha pia ulipost.
Alikuja Harmonize. Labda tuwaambie tu hii au niseme hii ni moja kati ya show za kwanza kwanza sana hapa Wimo Masai. Klabu hii hapa imefanyiwa matengenezo na kuwa ya kisasa zaidi. Though moja kati ya watu wa awali kabisa waliofika hapa alikuwa ni Harmonize. So caption ilisema Harmonize aliwahi kufika. Je, we ni nani usifike? Kwa hiyo upana tu wa lugha yetu.
Kwa maana hakuna msanii mkubwa kama Harmonize, let's say, anaweza akafika siku hiyo. Ama it's a surprise.
Hata sisi ni wakubwa
Hata sisi wakubwa kuliko hata waliowataja.
Surprise nyingi zipo na sisi pia ni wakubwa sema tu ukizungumzia
kuliko hata kana kwamba
Asisi
burudani
au
Upande wa burudani, yani upande wa burudani. Hiyo ndio maana yangu.
naomba hilo swali tu tulielekeze kwamba nini?
ufanya nini? Sisi ni wakubwa kuliko wao.
we
Wao wanataja, mimi ng'ang'ania kumtaja taja mtu wakati nyinyi wakubwa, nyinyi vipi?
Ile post mlishare Kwisa Mai juu ya Harmonize wakati mna present issue yenu.
Eh, Ikulu imegongwa. Yes.
Juma hakupost.
Sasa unashangaa,
Ni pesa kiasi gani ulipwe Juma ili mposti Harmonize?
Kufanya nini?
Ni pesa kiasi gani unataka ulipwe ili umposti Harmonize?
Anayenilipa kwanza anafanya kazi wapi? Awe na hela ya kutosha.
Sasa hela kufikia level hiyo.
ila uwezekano wa kumposti upo.
Siwezi kuchafua peji yangu.
Shingapi? Milioni ngapi?
Bado.
Huwezi jua.
akifa je?
Nafanya nini?
Akili
Akifa inna lillahi na lillahi na posti mshumaa.
Tunaweza tukaongea na tajiri wa Wimo hapa akamaliza ukamposti Harmonize.
Bado hajafikia ile link ambayo
eti
Kwa nini unashindwaga
nataka.
kwani tatizo lenu nini?
Kwani kuna ulazima?
kumposti mwaka wa 100 huu?
Kwani mimi kuna ulazima nyie si mnapostigi nyinyi?
Mmegombaniana nini yani na Harmonize?
Nyie mkimposti si inatosha?
Au kwa sababu ana
Mpaka mimi nimposti? Si mmemposti nyie?
Au
Sasa basi
Maimatha umesema au kwa sababu
Kivumbi.
kuna kitu hapo umekiongea au kwa sababu
anajua Juma mwenyewe.
kwamba nini mimi najua.
Kikubwa karibuni sana hapa Wimo Masai Club.
Wana historia yao, yes.
Wana historia.
Yes, walikuwa washikaji sana.
Wana historia.
okay, kumbe mlikuwa washikaji wewe na Harmonize.
Yeah.
Ndo nani?
Of course alikuwa wa WCB
Kipindi ambacho yuko WCB.
miaka kadhaa nyuma
Okay, so alipotoka na ushikaji ukaisha.
Nahisi au mwanasheria kasafiri.
Sims.
Jamani, tunakutana Wimol Jumamosi hii.
Yeah.
ICU kama ICU. Nadhani kubwa ni kwamba pia hakuna kipindi cha TV au hata cha radio ambacho kimeshika kuliko ICU ilivyoshika.
Yeah.
Yeah.
Na hakuna, yes, yani sisi hapa kwenye DSTV tunakimbizana na akina Lamata na akina Azizi, ieleweke hivyo.
Yeah. ICU ni kipindi namba 1. For sure.
Na kuna baadhi ya tamthilia na vipindi ambavyo vinakuja na kupita, lakini ICU tuko pale pale. Tuna kila sababu ya kuwa hapa mbele yenu na kupati pamoja na nyinyi
Hapo vinavyopita.
Kwa kweli.
na kuwakaribisha kwa ukubwa. Na pia tunawashukuru sana mastaa wote ambao tumewaorodhesha, hata wale ambao wako nyuma yetu kwenye bango, au ni wachache tu miongoni mwa wale ambao tumewaalika.
Yeah. Kwa kweli.
Tunawashukuru mno.
Tumewakaribisha.
Wengi wao ni familia yetu, wengi wenu mnafahamu mtu kama Masha ni familia yetu sana.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Tukisikia kagombana na Moze, sisi hao tumeingia kwenye mlango na kichwa, lakini hajawahi kutuacha.
Kontawa, Lukamba.
Kontawa ni familia yetu. Kontawa, Unstoppable Pendeza na wengine wengi.
Yeah. Yeah. Chino wana.
Chino juzi kati tulimpelekea mtu ambaye anamdai, lakini hiyo ndo maana ya ustaa kwamba
Lulu Diva.
Yeah.
unajua una deal na tabloid show, yani show
Sasa unanuna nuna.
Kwa kweli.
ya kimbea. Lengo letu sio kubomoa, lengo letu ni kwamba tunajua wasanii wanategemea sisi kupeleka taarifa zao ziwe mbaya ziwe nzuri, ili waendelee kukua.
Yes. Yeah.
So wanaotusupport
Na sio kila siku sifiwe sifiwe.
Trending.
tunawashukuru sana,
Sana sana.
tunawashukuru mno.
Sana.
Tusambaze neno la upendo.
Pendo.
Asante.